Kote, lakini tukiingia Yanga ikiingia uwanja huu lazima bao 5 tu.
Kwa kwenu uhakika.
Mimi nina uhakika kabisa.
Sasa simama kidogo tuweze kuzungumza vizuri.
Mimi nina uhakika, sema gari inaniacha.
Ah, gari nakuacha. Ah, sasa una raha mwana.
Hapana, nawaza sana lakini baadaye nitaongea.
Una raha sana.
Nataka nikawape funguo kabisa nakwambia.
Max ameendeleza pale pale.
Nimekwambiaje? Yanga akiingia uwanja huu, huu uwanja sio Faisal yupo. Basi kumbuka kwamba bao 5 tu. Labda tupeleke uwanja mwingine.
Kwa nataka mpewe uwanja.
Huu uwanja tu atupe.
Kwa mnara unaendelea kusoma 5G.
Mimi nasema 5G kabisa, sio si.
Hongereni sana.
Asante sana mama mdogo.
Vipi hapo?
Vipi?
Sana kama kawa.
Kuna mtu kaibiwa?
Ah, mna.
Salama.
Vipi? Kama kawa.
5G.
Ah, kama kawaida. Kweli kibwana Shomari naye akasema kazini kwangu kuna kazi.
Kazi kwake kuna kazi kweli kweli.
We jamaa. Bwana we.
Umeiona kazi gani?
Ah, we jamaa umeona kazi yako hoja uiona ile. Vile vitu sio wabongo vile nawe.
Vya nani hivyo?
Ah, vile vitu.
Vya nani?
Vile vitu bwana sisemi bwana.
Hata mimi kamera yangu ipo huku, mbona wewe?
Kumbe kamera ipo huko. Sana. Vile vitu bwana sio vya wabongo.
Kutoka kwa nani hivyo vitu? Kamera yangu hii hapa.
Kwa yao yao anamuita Konde Boy yule. Yule jamaa fullback namba 2 yule. Ndio kibwana Shomari juzi sinasikia kaandika kweli kazini kwangu kuna kazi. Kwa yule jamaa njoo sikilize bwana.
Mimi nitakuja, mimi nitakuja.
Bwana mumeona mtani
Mwenye?
Mimi timu yangu mimi Simba.
mwenzangu.
Ah, wewe Simba.
Simba, mimi Simba. Ila acha apige kelele, muda utafika.
Mbona mtani anaendelea kupiga mwingi? Kwa hiyo wewe uamini kama ana timu bora?
Siamini vipi? Naamini. Na mimi na yeye ataamini.
Unaamini kama ana timu bora eh?
Na mimi hiyo timu yake bora nimeamini.
Kumbe kakubali, kumbe kakubali.
Nimekubali.
Umekubali.
Umemkubali Max?
Umekubali.
Nimekubali, nimekubali.
Pia sema umekubali, sema.
Nimekubali.
Sema sikia, angalia kamera kule.
Lakini mimi Simba ndo mwanaume wako. Nimekubali, ila mimi Simba ndo mwanaume wako.
Hapa.
Wewe unaamini kwamba Simba yako ni bora zaidi kuliko Yanga?
Simba bora kuliko Yanga.
Kwa nini?
Naamini. Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Ingawa jamii nimemkaa. Nimemkaa. Naongea uongo?
Umemkaa nini sasa?
Wewe hapo ngoja mimi.
Wewe umekaa chini au umemkaa?
Sasa kwa penalti.
Sawa ndio ushindi.
Wewe umeshinda kwa penalti.
Penalti nawe.
Lakini ushindi
Ushindi gani sasa?
Penalti hata mimi nafunga.
haina noma.
Umsikilize bigi.
Sisi msimu huu viongozi wetu waliona mapungufu msimu uliopita. Msimu huu wameamua kutuletea Andres Iniesta wa Barcelona, Max tunamuona.
Jamani.
Wametuamua kutuletea Zinedine Zidane Zizou tunamuona Pacome.
Hapo yule jamaa.
Acha bwana.
Bado usimalize maneno.
Wameamua kutuletea Marcelo tunamuona yule pale.
Ndio nani Marcelo?
Marcelo mjui?
Hapa Marcelo nani?
Acha mambo yako, mjui Marcelo?
Simjui.
Ah, yao yao.
Kumbe.
Alafu ukiangalia kule juu tuna Musonda, tuna Nkane mtoto mdogo anaingia anatoka.
Acha bwana.
Hapa tuna Mkude, Xavi anapiga pasi za ndani. Sisi mpaka sasa hivi tushachukua Champions League, ligi tushachukua na atakayekuja tunampatano nyingine. Hatuna mbambamba.
Champions League vipi mmechukua wapi?
Tunachukua timu hii atatufunga nani? Ngoja waone Waarabu kesho kutwa.
Ah, umezungumzia Champions League, ligi ya mabingwa.
Ndio msimu huu sasa tunachukua.
Kivipi?
Kivipi?
Kwa ile asasi mmeanza nao?
Asas mpute mpute huu utamuona Mwarabu.
Kwa kila mnayekutana naye.
Sisi tunapiga tano, Simba kachomoka kapata bahati tu.
Kwanza goli kiasi unaziona? Hamna papatu papatu. Weka pale, weka hapa nitoke. Weka hapa nitoke. Hii ni kama dawa ya mseto.
Kwamba
Kama mseto. Dozi lazima itimie. Ukianza moja lazima umalize goli 5. Ukifisha uvunguni unakufa sababu dozi hujamaliza.
kwa hiyo nyie mnawapa dozi sasa hivi.
Dozi inaendelea 5 5 tu. Hiki kikombe cha KMC kaanza nacho, kila mtu atakipitia. Moja baada ya moja. Mwenge hauvuki kijiji, ndio hii hapa wanaifanya Yanga hii.
Ndio hii dozi mnayoitoa.
Kama kawaida. Kama mgonjwa wa malaria tu.
Mgonjwa malaria anafanyaje?
Dozi lazima amalize, ukalisha mambo na kurudia.
Kutwa mara tatu.
Ndio hii hapa hii.
Una raha mpaka umejifua wazi.
Lazima.
Acha bwana.
We.
Una balaa.
Sana.
Niambie kilichokufurahisha sana ukiacha ile mnara unasoma 5G.
Kimenifurahisha magoli 5 kila siku. Hawa hatuwezi, hata akija mpinzani wetu, yule mtani wetu, si lazima ale tano.
Kwamba Simba naye mtampigia 5.
Lazima ale tano.
Ah, umeiangalia vizuri lakini.
Simba hakuna mchezaji. Shemaloni Fondo yule ni mchezaji wa timu wadogo tu, lakini sio kwa Yanga.
Acha bwana. Lakini ingawa kachukua Tanga kule.
Nani hakuna anayetusumbua hapa ligi kuu ya Tanzania zaidi. Hakuna yote. Ihefu mwenyewe anatufunga msimu uliopita, sasa tumtaki msimu huu. Ihefu anatufunga.
Mechi 20 goli 100. Mechi 20 goli 100.
Kamaliza kazi.
Hakuna anayetusumbua. Wanajangwani vifua mbele. Wanajangwani vifua mbele.
Kwa wana Jangwani ni mwendo wa vifua mbele na vifua wazi.
Ni mwendo wa 5 tu dada.
5 5.
Yaani 5 5 5, hatuachi mtu. Ukijipendekeza 5, we kama toa maagizo, kuna kila mmoja ana akili yake peke yake uwanjani. Yaani we toa maagizo hata 500.
Pale ukiingia tu unakutana na akili kubwa ya kila mchezaji.
Yaani msimu uliopita
Yaani wewe toa maagizo yako yote.
msimu huu tunamkanda.
Ukiingia uwanjani tu kila mmoja ana akili ya watu 10. Mtu huyu mmoja kama Azizi, kuna Pacome yuko
Kama nani?
Umesikia?
nje, kuna Maxi, kuna Musonda, kuna yani hawajaingia kina yao.
Umesikia? Kuna yao yao.
Yaani kila mmoja ana akili ya watu 10.
Yes.
Sasa hivi Diarra anacheza namba
Umesikia?
Kila mmoja ana akili ya watu 10.
6.
Mechi ijayo Diarra anaingia namba 6, golini anakaa Msheri.
Nane, nane, sio nane. Mpaka nane.
Acha bana. Diarra anacheza namba 6.
Namba 6 golini Msheri, hataki shida.
Diarra namba 6 sasa hivi.
Ni vichapo tu mpaka wakome.
Hata ukicheza namba 7 utafunga.
Na kuna mjinga hizi hapo ni rasharasha. Kuna mjinga anakuja mbele huko.
Nani?
Kuna kolo moja linakuja huko mbele.
Tunamtafuta yupo mwenye kazi yake.
8. Kuna kolo tunaisubiri mbele huko 8.
Umesikia bidada?
Wakitaka wagairishe mechi yao mpaka mwakani.
Ukiona unafanya hivi, sio kama tunasalimia, tunaonyesha tu.
Hala 5.
Yaani sio salamu alaykum ila ni Yanga Afrika na yaani Yanga.
Ile kuna hala 5. Safi sister.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.